Seguo con attenzione la situazione post-elettorale in questo paese e faccio appello al dialogo, al rifiuto della violenza e al rispetto della giustizia e del diritto.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili tarehe 16 Agosti 2020 amesikika akisema kwamba anafuatilia kwa wasiwasi mkubwa hali tete ya kisiasa nchini Belarus baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini humo tarehe 9 Agosti 2020 na kumpatia ushindi Rais Alyaksandr Lukashenka ambaye amekuwa madarakani tangu tarehe 20 Julai 1995. Rais Lukashenka amebahatika kuongoza Belarusi kwa zaidi ya miaka 25. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwaalika wadau wote wanaohusika na mgogoro huu kuhakikisha kwamba wanajikita katika majadiliano yanayosimikwa katika ukweli na uwazi, sanjari na kukataa katu katu kishawishi cha kutaka kutumia nguvu na badala yake wasimamie sheria, haki na wajibu. Baba Mtakatifu amewaweka watu wote wa Mungu nchini Belarusi chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria Malkia wa Amani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huo huo, baraza la maaskofu Katoliki Belarusi limeitaka serikali kuacha mara moja kutumia nguvu kupita kiasi, hali inayopelekea watu wengi kupoteza maisha, kupata vilema vya kudumu na wengi wao kuishia magerezani. Mashambulizi yote haya dhidi ya watu wasiokuwa na hatia hayana mvuto wala mashiko kwa ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Belarusi. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba serikali inaunda mazingira ya majadiliano katika ukweli na wazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo, haki, amani na maridhiano kati ya wananchi wa Belarusi. Baraza la Maaskofu Katoliki Belarusi linasikitika kusema kwamba matumizi ya nguvu kubwa dhidi ya raia yamejenga kinzani kubwa kati ya wananchi na vikosi vya ulinzi na usalama. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Tadeusi Kondrovieski, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Belarusi, anawataka viongozi wa serikali na wanasiasa kusimamia ukweli utakaowaweka huru na kamwe watu wa Mungu nchini Belarusi hawatakubali kusadaka ukweli kwa ajili ya mafao ya wanasiasa na viongozi wanaotaka kutumia fursa hii ya hali tete ya kisiasa kwa ajili ya mafao binafsi. Vikosi vya ulinzi na usalama kufanya mauaji ya kinyama, kuwakamata na kuwaweka watu kizuizini bila hatia kwa vile tu wanataka kufahamu ukweli ni dhambi kubwa na ukosefu wa maadili ya uongozi bora. Ni hatari sana kuvuruga misingi ya haki, amani na mafungamano ya kijamii, kwani madhara yake ni makubwa hata kwa vizazi vijavyo. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu amekumbusha kwamba kwa watu wengi huu ni muda wa likizo unaowapatia nafasi ya kupumzika ili kujichotea nguvu za kiroho na kimwili katika maisha ya kila siku. Likizo kiwe ni kipindi cha sala, tafakari, ukimya pamoja na kufurahia kazi ya uumbaji ambayo Mwenyezi Mungu amemkabidhi mwanadamu kuitunza na kuiendeleza. Likizo isiwafanye watu kusahau kwamba janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona bado lipo na linaendelea kuwatesa watu sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu anasema kuna familia nyingi ambazo zinateseka kutokana na ukosefu wa fursa za ajira na hivyo kushindwa kutekeleza dhamana na wajibu wake wa kifamilia. Kuna maskini ambao hawana chakula wala mahitaji yao msingi. Kumbe likizo ya kipindi cha kiangazi iwe ni fursa ya kujenga na kudumisha Injili ya upendo, mshikamano na ukaribu kwa familia na watu wote wanaoteseka kutokana na sababu mbalimbali katika maisha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, bado sisi tunapiga deiwaka kutoka studio. Ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.